Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Sasa unaweza kunitigo pesa kupitia mtandao wako kwa gharama ile ile kwa kufuata maelekezo yafuatayo. Kuingia kwenye menu, piga namba husika kutoka mtandao wako kisha bonyeza 1 kutuma pesa. Chagua kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Chagua Tigo Pesa, kisha andika namba ya simu ya mpokeaji, kisha weka kiasi cha pesa, halafu ingiza namba ya siri, kisha bonyeza tuma. Sasa uko tayari kunitigo pesa na kulipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti ya Tigo Pesa kwa gharama ile ile. Tigo Pesa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mtu mmoja ambaye hakufahamika jina lake mapema leo amepanda juu ya vyuma vya daraja la kituo cha mabasi cha Ubungo kwa kile kilichodaiwa kwamba anataka kujiua baada ya kuvunjiwa vibanda vyake vya biashara katika eneo hilo. Kurasa umeshuhudia umati mkubwa wa watu ukiwa umeacha kufanya shughuli zao na kumshangaa mtu huyo, huku askari wa jeshi la polisi wakihangaika kuona namna ya kumtoa mtu huyo ili asijitupe chini kwa lengo la kujiua.
Kwa kweli mimi kwangu ni tukio la ajabu sana, kwa sababu kwa mtu kupanda kama vile juu kutaka kujiua ni tukio moja la ajabu sana, na kifupi kweli inauma. Kama kweli ameharibiwa vitu vyake, kwa kweli inauma.
Tukio hili kwanza ni la kushangaza. Pia huyu mtu inaonekana kwamba huenda akili zake haziko sawa, kwa sababu yuko katika mazingira ni ya hatari sana. So tulikuwa tunaomba at least angalau jeshi la polisi liweze kufanya maamuzi sahihi, ikiwezekana waweze kumsaidia kumtoa katika mazingira haya hatarishi.
Tukio kama hili kwa kweli ni hatarishi. Kwanza tunakosa jibu sahihi kwamba huyu bwana anawezekana akawa na akili timamu au hana kabisa akili timamu, kwa sababu eneo alilokaa lile linaonekana kwamba amedhamiria akiwa na akili timamu. Pili, na kama ni mwenda wazimu basi inabidi tuweze kumwangalia ni jinsi gani tunaweza tukatafuta njia za kumwokoa katika eneo hili kabla hajaanza kuwa na maamuzi yake ambayo atakuwa ni sahihi au la sio sahihi.
Endelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kuongeza hamasa usomaji vitabu kwa watoto na wanafunzi wa shule za msingi, taasisi ya Dr. Ntuyabaliwe Foundation imekarabati maktaba ya wanafunzi wa shule ya msingi Kinondoni pamoja na kutoa msaada wa vitabu mbalimbali vitakavyotumika katika maktaba hiyo. Akizungumza katika makabidhiano hayo, mkurugenzi wa taasisi hiyo Bi Jacqueline Mengi amesema lengo la taasisi hiyo ni kudumisha utamaduni wa kupenda kujisomea, sio tu kwa ajili ya kufaulu mitihani, bali pia kujisomea kwa ajili ya kujiendeleza na kujiburudisha.
Lakini matarajio yetu ama matarajio yangu makubwa zaidi ni kwamba siku moja hapa Tanzania kutakuwa na wakina Dr. Ntuyabaliwe wengi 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 sana ambao wao kwa mapenzi yao ya kusoma vitabu wataendeleza utamaduni wa kusoma, lakini vile vile watawarithisha watoto wao mapenzi ya kusoma vitabu kama ambavyo baba yangu Dr. Ntuyabaliwe alinirithisha mimi.
Serikali haiwezi kufanya kila kitu. Kwa hiyo hiki ambacho mnakifanya kwa kweli sisi tunakitambua na tunawatambua wote ambao wametusaidia kwa namna moja au nyingine.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwako wewe binafsi na kwa taasisi unayoisimamia kwa kuliona hitaji letu kubwa la maktaba na kuamua kulitatua na kulifanikisha siku hii ya leo. Tumefarijika sana kwa jinsi ulivyotuwezesha pamoja na mafanikio au msaada huu uliotupa.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Viongozi wa serikali ya mtaa katika eneo la Mtombezi jijini Dar es Salaam wamelaumiwa kwa kushindwa kuchukua hatua kwa watu waliogeuza mto huo kama ni eneo la kutupa taka, jambo ambalo ni hatari kwa afya, na mvua zinaponyesha taka hizo zinasababisha kuleta harufu mbaya zaidi. Baadhi ya wananchi walioongea na Kurasa wamesema kitendo hicho cha kutupa taka katika eneo la mto huo hakipaswi kuachwa kuendelea, kwani kinahatarisha usalama wa afya za wakazi wanaoishi karibu na eneo hilo.
Tunashangaa viongozi kwa sababu wanaangalia tu hii hali, kwa sababu kwa amani uchafu wote unakuja hapa. Tunashangaa. Viongozi wala hawachukui hata hatua kwamba tufanye hivi, hamna.
Hamna mambo ya magari, si kuleta magari aje abebe taka. Hizi taka zinamwaga kutokana zinatoka mtaani, hakuna sehemu ya kuwekea taka. Hivyo watu wanakuja kumwaga hapa. Lakini serikali ingeleta labda magari ya kuwekea takataka, Takataka zisinge kuwepo hivi, takataka zinajaa kutokana na watu hawana sehemu za kuzipeleka.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa.